Ndoa ni taasisi, na taasisi ya ndoa sio taasisi ya mume tu. Taasisi ya ndoa sio taasisi ya mke tu. Kwanza ni taasisi ya familia, pili ni taasisi ya jamii, tatu ni taasisi ya kidini. Jamii, familia na dini yote na mila zake, desturi zake na taratibu zake. Sasa kabla watu hawakuingia katika ndoa, kuna mambo ya msingi lazima watu hayo au watu hao wayapitie. Na najua wengine hapa mmo tayari mshaolewa na kuoa, lakini nitakusaidieni kwenu nyie na watoto wenu. Katika maeneo ambayo tunayoyafeli sana wakati wa kuingia katika prosesi za ndoa ni tabia ya kutizama hisia na nafsi zetu. Ni kweli tunatakiwa tunapotaka kuoana tuoane pengine kwa uzuri wa mtu, wala sio mbaya, na hakuna asiyopenda vizuri, lakini ikiwa uzuri ndio sifa uliyoitanguliza mwanzo katika ndoa, inaweza ikala kwako baadaye. Lakini tumeambiwa vile vile katika masuala haya ya ndoa tuangalie nasabu ya mtu, na hii nitakuja kuizungumzia kiundani. Lakini tumeambiwa vile vile katika ndoa tuangalie kipato, ambacho hicho sasa wanaume wanakikodolea macho sana katika ndoa za wake zao, na ndoa zinaparaganyika. Lakini tumeambiwa vile vile watu waingie katika ndoa kwa sababu ya kidini. Hiyo ndo mzizi na misingi tuliyoachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume hasemi yeye kama ni mtume tu, wa mantiqu anil hawa in huwa illa wahyi, ni ufunuo, institutional training anapewa na Mwenyezi Mungu, wahi. Sasa ndugu yangu wewe, kabla hujaingia katika ndoa, jua ndoa ni taasisi pana na ngumu mno. Unakaa na jitu limelelewa huko, umelelewa huko, ana tabia ambazo wewe huzijui, na bahati mbaya tunapotaka kuoana tabia tunazificha sisi. Mziki unakuja kuona humu ndani ya ndoa, au mkikaa katika uhusiano muda mrefu, kipindi kile kile cha uchumba unaanza kuona zilzala. Sasa hebu tuzichambue hizi kwanza. Tuoe kutokana na nasabu, kisaikolojia ikoje? Kuna mtu anaitwa Sigmund Freud. Sigmund yeye ana nadharia yake inayoelezea kuhusiana na early childhood, maisha ya mtoto akiwa mdogo. 80% ya tabia zetu leo itategemeana udogo wetu tumepitia maisha gani. Kwanza, kama wakati uko toka mdogo hukupata security nzuri, usalama, chakula cha shida, pengine ukitaka kula mpaka uwekewe masharti, au pengine hujakula nazi huli, yani vipingamizi hivyo, au usalama wa mavazi yako, usalama wa eneo lako la kukaa, ni mradi ukawa unaishi ovyo toka katika umri mdogo, na hupewi faraja. Usijali mwanangu, riksi imekosekana, ikipata tutakula. Wewe hujui kipo, hujui hakipo. Mtu wewe toka huko mdogo unaanza kuathirika kihisia, kwa vile wazee walianza kuonesha mazingira haya au walezi. Basi amini usiamini, hutamwamini mtu yoyote mwingine katika maisha yako. Na mbaya zaidi ni kheri ubahatike kuwa na baba na mama kwa wakati mmoja mwenye upendo, ulinzi wako unaweza ukasimamiwa. Lakini hatari zaidi, mtoto anakuzwa tu akaenda kulelewa kwa shangazi, kwa bibi, kwa mjomba. Hii nayo usalama wa mtoto huyu toka yuko mdogo unaweza uko tabuni. Fanyeni utafiti, ukimsikia mtu, mimi tumelelewa na bibi yangu toka niko mdogo, shangazi yangu toka mdogo, mjomba wangu alikuwa ananitesa kama nini, mama yangu alikuwa ananitesa kama nini. Tizama tabia zake.
Almost watu hao wanakuwa na hasira ama wanakuwa na huzuni kali sana, ambayo hii inaweza ikaathiri ndoa yake baadaye. Eneo la pili, katika hiyo hiyo nasabu, mtoto anapopata usalama wa chakula, salama, si lazima ale vizuri, huo huo muhogo, mwanangu, muhogo wako ule pale, haya hapo pakulala ulale hapo, na kutiwatiwa moyo, usalama wake wa nafsi unakuwa mzuri. Mtu huyu anakuwa emotional stable katika maisha yake yote, hata hisia zake zina kaumwa, kapelekwa hospitali, lakini unaumwa tumbo linaniuma, hutaki tu kufanya kazi wewe. Mtoto huyo unamwathiri emotionally na atakuwa na negative emotion katika maisha yake. Eneo jingine ni eneo la acceptance. Mtoto toka yuko mdogo, nasabu yake, familia yake inamkubali. Mwanangu, usijali, umekuja na tatizo, mama hivi, haya usijali. Hilo usifanye, hilo usifanye hivi. Sio kudekezwa, ile kukubalika tu, kujua mimi nina mama na baba. Sio mtu anakuja mama basi mtoto huyo hatakuwa mtu mwenye hisia zilizotimamu hata katika ndoa yake. Lazima mtoto aanze kukubalika. Na kitu kibaya kinachofanyika sasa, mama wanaolea watoto peke yao, hasa wanapolea watoto wao wa kike, mara nyingi wanaharibika. Narejea tena, ukisikia mtoto analelewa na mama peke yake, mtoto wa kike, kuna asilimia kubwa mtoto huyo kuharibika, kwa sababu aidha mama atatumia nguvu kubwa, yeye ana wasiwasi tu, unaenda wapi? Umechelewa kurudi, chocho hafua nguo, anamtizama, hujafanya. Believe me or not, lile swala litamwathiri maisha yote mtoto. Gari zima chafu. Kwa nini? Mtoto anataka aanze kukubalika kwao. Unapomwambia we mwari mzima mchafu, maneno mabaya, tafsiri yake ni nini? Hatojikubali, hatojithamini, atapata loneliness, na hiyo inaweza ikaenda maisha yake yote na ikaathiri hata mahusiano yake. Hata ukimwelekeza kwenye ndoa, basi mke wangu mimi sina heri humu ndani, sio nataka kufanya nini, niache. Yaani yeye maisha yake yote yako negative, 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 kwa sababu alitengenezwa negativity toka yuko mdogo. Hawezi kuwa huyu yule mke au mume wa samena hupati. Lakini mtoto vile vile anahitaji respect toka yuko mdogo, anaheshimiwa, mawazo yake, anachokipenda. Mama leo naumwa na tumbo siwezi, haya tulia. Mama leo, leo fanya. Anapata ile heshima. Umeenda kutembea, mwanangu huyo hapo anaitwa Saidi. Shikamoo, marahaba, haya karibu baba. Mwana halisikii hilo. Toka mapema mtoto unaweza kumwonyesha heshima, hii inamwathiri hisia. Jingine, attachment, ukaribu. Mbali ya kumkubali, mzee anataka apate muda na mtoto, mtoto na mzazi wake. Mama hivi, si hichi, basi nakwambia hivi mama, napenda hivi, mnacheka mnafurahi. Kaja na wazo namsikiliza, lakini mtoto akiingia tu baba kanuna, mama kanuna, yeye mama akianza kugomba saa moja, saa mbili, saa tatu, mtoto huyu kama ni mwanamume hatokaa ndani, kama ni mwanamke atakuwa anajifungia ndani, kama ni mwanamke atakuwa analia lia ovyo ndani. Haya yote yanaharibu hisia zake toka yuko mdogo. Na mwisho, mtoto anahitaji upendo toka yuko mdogo kwa wazazi wake, lakini upendo huo unahitaji huruma. Na upendo huo, huwezi kumpenda mtu wakati humwonee huruma. Inahitaji ukarimu, upendo huo. Upendo unahitaji uvumilivu, kumvumilia changamoto za mtoto. Kuna wazee wengine, mtoto asikosee, kafeli, makwaju. Kwani ulimfuatilia skuli ukauliza pengine kuna changamoto ya mwalimu tu? Kumvumilia ni swala zuri. Sasa ili upendo mtoto ahisi, muone huruma, umvumilie na uwe committed. Sio kidogo tu kafanya kitu unampeleka kituo cha polisi. Polisi, pigana makwaju huyu. Mwalimu unibakishie macho tu. Au pana shoga zake wengi, unaenda unamdhalilisha na kumwadhirisha. Mtoto huyu Utapata mtoto ovyo. Sasa madhara gani kama mtu atapitia mambo haya yote? Kimoja tu hapo katika maisha yako ukikipitia unaweza kuathirika. Moja, trustership. Kwa vile wazee wako wa karibu walikufanyia hayo, huna utakayemwamini. Moja hiyo. Pili, utakuwa codependence. Utatafuta namna ya kujilinda katika maisha yako. Ushajua dunia si sehemu salama, unakuwa mkali, unakuwa jeuri, unakuwa mkaidi, kila kitu wewe huamini tu. Basi mke wangu, nitakuja kupa pesa kesho. Trustship unakosea. Hata kama atakuwa hakupi kweli, lakini utakapojenga mazingira ya kumwamini, iko siku binadamu anaona haya, shamwahidi sana, acha nimpe. Hilo la pili. La tatu, athari utakazozipata, utapata tatizo linaloitwa emotional disconnectivity. Hisia zako haziwezi kufungamana na mtu mwingine. Hata ukipata mpenzi utadumu naye, mashoga, na utakuwa mwepesi sana. Mwanamume ni mtu wa fitna, hata katika mataasisi, kwa sababu unataka ulinzi kwa nguvu ulioukosa toka huko udogo. Wengi wenu mmepitia maisha hayo. Sasa kwenye ndoa nini kitatokezea? Moja, unaweza ukaishi na mtu hana empathy, hana hisia na wewe. Basi mwangu mimi naumwa toka jana huniona. Unaumwa toka jana. Mtu anaruka kala kukushughulikia hana, kwa sababu na yeye hakupata attachment, hakupata respect, hakupata love, hakupata acceptance toka yuko mdogo. Kwa hiyo usikategemea eti mtu amekosa vitu hivi na pengine hakupata elimu, hakupata angalau mafunzo ya kidini, ukategemea utakuwa na mume anayekuwa na heshima, anayekujali au mke. Mtakwazana tu. Sifa ya mwanzo, watu hao wanakuwa wakaidi. Kwa nini? Sasa ogopa zaidi yule mtu ambaye hakukuwa akiisikia sauti ya baba toka yuko mdogo, yuko na mama, bibi, shangazi, baba wa kumkataa, au baba yupo lakini mama ndo mwenye sauti zaidi kwenye nyumba. Hiyo ni hatari. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba wanasabiha, ndo maana yake nasabu yake. Swala la nasabu ya familia, kwa maana familia ya mtu lazima utizame. Kwa nini nasabu? Unaweza wewe ukapata changamoto, kuna A, kuna B, kuna C, unaenda kuwasilisha, pengine mkeo anaondoka, haagi, mama nisaidie, baba nisaidie. Bwana, kama umeshindwa mwache, kwani yako si hatuambiwi yote unayoambia, upati msaada wa nasabiha na nasabu yake. Nasabu ndo kila kitu, wala usije ukajidanganya na umbo na sura na vitu vingine, ila unaweza kuwa umetoka katika nasabu yenye changamoto. Hii ndo elimu, ujue. Ukijiona una hasira sana, mkaidi sana, itafakari, inawezekana historia yako ya maisha ndio iko hivi. Kwa hiyo unahitaji kupata ushauri na saa. Vinginevyo utaolewa mume wa mwanzo, utaoa mke wa mwanzo, unaondoka, utaenda kwengine, utaondoka, utaenda kwa mwisho unakuwa disappointed kwa sababu ya kitu kidogo tu huko unakotoka. Athari nyingine, mtu aliyokosa vitu hivi toka udogoni anakuwa si mtiifu kama mke, si mtiifu. Sasa mambo kapitia magumu hayo, halafu ana kazi we usikiliza Musa, usishughulishe mimi mtoto wangu huyu ashughulishi mie, au kapata cheo au ana uzuri tu, anaweza akatumia zana hizi kama ni silaha ya kukummanipulate wewe mwanamume, the same na mwanamume. Mimi pesa zangu nikienda mtu yoyote, mimi yeyote tu mimi nihitaji nampata. Wewe katika wanawake, wewe mwanamke hana hisia na mtu mwingine. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu kile kitendo cha kuathirika kihisia toka yuko mdogo inamfanya matumizi yake ya akili yawe ya chini sana, na matumizi ya akili yakiwa ya chini sana, athari zake ndo hizo. Moja, Unaweza ukapata tatizo la psychopathy. Psychopathy ni tatizo la afya ya akili ambapo unaweza ukamtukana mkeo, mumeo mbele za watu bila kujali, ukampiga. Athari yake ndo huko huko tunakotoka. Eneo la mwanzo hilo katika nasabu. Kwa hiyo utakayemwona leo mtu mkali, usipambane naye wala usimwambie kitu. Jaribu kufanya psychodynamic. Psychodynamic ni kujua historia yake. Mie nilikuwa nateswa, naonewa, nafanya hivi, unaona kovu hizi. Kama ni mkeo mfariji, na anachohitaji pale sio ukali, anachohitaji mpe assurance. Basi usijali, amepita. Na akipanic, sio unaona panic, shuka chini, kwa sababu ana panic kwa sababu ya hizo changamoto alizopitia, na wewe unaweza ukamsaidia sana, lakini mwanasaikolojia atamsaidia zaidi. Unaweza ukaishi na mwenzio, unamtilia hina, unamtilia piko, alimradi akija asifu. Unaweza kuona mtu kakaa hivi hivi, naomba chakula, ukakaa siku ya mwanzo hajaiona hii piko huyu bwana, angalau nisifiwe sifiwe. Si majani yote ni mboga, majani mengine ni sumu, sio? Tabia hiyo inawezekana hata mwenyewe yuko toka mdogo hakupata kusifiwa, hakupata usalama, hakupata mapenzi. Wewe atakusifu nani? Kwa hiyo cha msingi wewe mwenyewe ujiengeze. Mume wangu nimeshauri kuchora hivi, kanchora vizuri. Kuna majawabu mawili utayapata. Kakuchora vizuri, shukuru. Jawabu la pili, kakuchora vizuri, pesa kwa mwako ntilie chakula mie wewe. Sasa tabia hizo usifikirie zinakuja kwa bahati mbaya, ndugu zanguni. Hakuna binadamu amezaliwa na tabia hizo. Hizo zitasababishwa na malezi na makuzi au mazingira aliyekulia yule mtu. Jambo hilo mlijue, msiende kuwapanikia wenzenu. Inawezekana unakuja darasa yeye haji au mkonyoti. Watu hawa lazima watapata changamoto, na wasipotibiwa mapema, mtu huyu anaweza akatoka kwenye ndoa zaidi ya mbili, kwa sababu kile kitendo cha mtoto kupata usalama, kupata heshima, kupendwa, kupata attachment toka yuko mdogo na kusikilizwa, anakuwa unafanya hisia zake ziko tamaman. Hawezi kudai ndoa, kudai kuachwa kwa kuona message tu, mai hujambo, utaona kama labda ni wivu. Sio wivu, ana kiu kubwa ya mapenzi aliyoikosa toka yuko mdogo. Ndio hao wengine mnasikia wanachinja watu visu. Ukiweza ufanyike mtu kumchinja kisu, rudi kwenye historia ya mtu yule aliyofanya vile, utagundua tu aidha alilelewa kwa mabavu sana, alitelekezwa, au alifanyiwa udhalilishaji toka yuko mdogo, au kuna maumivu makali aliyopata ya hisia na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini sio kitu kinachokuja kwa bahati mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema si shujaa kupigana mieleka, shujaa ni yule mwenye kudhibiti. Dhibitini hisia zenu kwa wenzenu. Jambo la mwanzo hilo. Jambo la pili, katika nasabu hiyo hiyo, ukisikia mumeo kalelewa na mamake toka yuko mdogo, wewe mke, wewe utahadhari katika ndoa hiyo. Hiyo ndoa inakuwa ngumu mno. Kwa nini? Mama anavyomlea mtoto wake toka yuko mdogo, anamlinda, anajitoa jasho, anatumia nguvu kubwa. Sasa akili yake inamwambia mtoto, hata kama yuko mkubwa, bado mwanawe anahitaji usalama. Usishangae mtu kishaoa anapigiwa simu, mumeo, vipi mwanangu, Ramadhani ndio inakuja, ushanunua mchele, ushanunua sio hichi, mke unashangaa, si mambo haya niambie mimi mke. Au wakati mwingine basi subiri kamshauri mama, kila kitu ni mshauri mama. Athari ya malezi. Mwanamke ukiona hali hiyo, usijitie kiherehere cha kununa, usijitie kiherehere cha kuchukia nani mkweo au kumchukia mumeo. Hayo maisha utakumbana nayo, nenda naye taratibu. Vinginevyo kwenye ndoa unatoka kiroho safi, kwa sababu mwenye remote wa ndoa hiyo ni nani? Niambieni, remote wa ndoa hiyo atakuwa nayo mume? Anayo nani?
Kwa hiyo ukisikia mie mamangu ananipenda, na zaidi ili upate afadhali kidogo, labda huyo mama awe kakuchagua mwenyewe wewe, hapo utalindwa kidogo. Lakini nimemkuta skuli, nimekuta wapi tena, wengine wanakwambia mwanangu huyo anakuoa, sitaki umfanyie hivi. Dume zima umwambie hilo badala ya kuambia mwanamke. Kwa hiyo nasabu lazima muwe makini na swala hilo. Na ukimsikia mtu toka yuko mdogo, niko kwa bibi bibi bibi, watu hawa wanakosa empathy. Vile vile bibi atajitahidi, lakini kwa bibi huwezi kupata excessive attachment kama utakayopata kwa mama na baba. Kwa hiyo vile vile nawe atasafa kwenye tatizo la hisia, wanakuwa wakali, lakini pia careless baadhi. Na wengine wanajifanya wanajua sana, kwa sababu baadhi ya mabibi wanakuandaa toka uko mdogo, uko kwa mume ndio utaenda kufanya mambo hayo, uko kwa mume. Kwa hiyo mpaka unaingia kwenye ndoa unajiona kama una akili, una maarifa, unakuwa mjuaji mpaka mume umpangie. Nayo hiyo ni shida nyingine. Wanasabiha, nasabu lazima uitangalie. Lakini kwenye nasabu kuna baadhi ya familia tunaita family dysfunction, familia zenye migogoro ya mara kwa mara. Ndugu yangu, nakusihi sasa, nyinyi ndio mshapanga muoane na kwenye ndoa, na wengine mmekuja tu, ikitokezea riski sawa, bora uchelewe kuoa au kuolewa kuliko kusikia. Manake mama yule sisemeshani naye, dada yangu Fatma alikuja nikamshushua vizuri, unahadithiwa mchumba. Mama yangu mie kuna siku nimekaa wiki nzima sijamsemesha. Shekhe, huna mke hapa. Haya utafanyiwa mama yako mzazi, na utafanyiwa na wewe, utafanyiwa na wengine. Familia hiyo ni hatari, na ni hatari vile vile kwa watoto wako. Mimi kuna mtu nilitaka nimuoe chuoni. Wakati niko chuo kuna mtu nilimtemni nimuoe. Sikumwambia, lakini alikuwa rafiki yangu wa karibu tu. Tunafanya discussion pamoja. Leo pale getini nimesahau kitambulisho, yule mlinzi akanikia kwa nikamshushua. Siku ya mwanzo nikasema labda ni mwanamke tu leo. Hormone imbalance. Siku ya pili, nimechelewa, kona daladala, nimemwambia nipe chenji yangu, nikamtukana. Chumba huyo. Baada ya kuona vile, mimi personally nikasema kwa hapa sitaki. Nikakata yale mahusiano kimya kimya, katafuta mtu mwingine. Kwa hiyo jitahidini sana kuzisoma familia za wakwe zenu. Lakini sasa unaweza ukaingia katika familia ukaona wakwe zako, shemeji zako wanakuchukia bure bure. Mwanamke, dozi nisikilize vizuri, utachukiwa kwa mambo yafuatayo. Moja, inawezekana mkweo au wifi zako wamekaa kwenye ujane au ujari siku nyingi, wewe umestirika, wanahisi kama wewe unafaidi, unaweza ukatengeneza beef. Pili, inawezekana wakahisi wewe unafaidi sana kwa ndugu yao, wakakuchukia bila sababu yoyote. Tatu, wengine wakawa parasite. Wifi na harusi, naomba shilingi japo 200,000. Wifi, yani anakuja anataka, na ukimwambia sina anakuchukia licha kwamba yeye hakuchangii. Wengine wanataka uhuru kama wao ndo wake, anakuja afungue kwenye friji, aingie kwenye store, achukue hichi na hichi kwa kuwa kwa kaka yake. Hayo nayo yanapaswa uyajue. Mtu kama huyu usitumie nguvu kubwa, na msiwavamie mawifi. Narejea, msiwavamie nani? Na mawako. Na mwanamume huwe makini sana. Mke ambaye katoka katika familia yenye migogoro, usipokuwa makini anaweza kugombanisha vile vile wewe na wazee wako. Haya yote yanapaswa yajadiliwe kabla ya ndoa. Kwa hiyo sasa, je, kabla ya ndoa, ndio hapa ilipo mada yangu, ule utangulizi tu, hiyo wa jamali hawa mali hatazungumza katikati ya mada zinavyoenda. Kwa hiyo kabla hamkuoana, kuna vitu lazima mjadiliane na mwenzio. Hivyo jambo la mwanzo la kujadili, tutakaa wapi?
Sio ushatolewa mahali, vipi harusi ndio funguo mosi, vipi mtaenda? Sijui maana mmesikia sijui wapi, sijui jumbe, sijui. Mjadili kwa kina, tutakaa nyumbani, utajitathmini. Unaweza kukaa na wakwe kwa hasira zako na joto lako, au zile story tu unazozipata kupitia mumeo mtarajiwa ama mkeo, utajua hiyo familia haikaliki hiyo. Mshauri mapema, kama anakutaka atakusikiliza. Mume wangu mimi kukaa huko ni mtarajiwa, twende mie maisha ambaye jipange kidogo, lakini huko au mimi naweza, nitavumilia nita nini, lakini hilo lazima mkubaliane mapema, lazima usikubali. Kama moyo wako unaweza nenda, lakini vile vile usifanye kwa pupa ya kutaka kuingia katika ndoa. Ukifanya masiara ndoa hiyo itavunjika mapema. Mkubaliane, mtakodi, na kama mnaingia katika ndoa, wewe una kazi, yeye ana kazi au hana, sio baada ya wiki mbili au mwezi mmoja, safari hii kodi lipa wewe. Mkubaliane kodi kama analipa yeye. Na zaidi usionyeshe mazingira kwa kuwa una kijikazi chako, kodi nitalipa kitu fulani, si nitafanya, tutasaidiana hivyo hivyo kwenye kula. Kipato chako usikiingize. Sikutii roho mbaya, itakuja kuumiza na nitakuja kuambia itakuumiza vipi. Kwa hiyo eneo la kwanza shelter, tutakaa wapi? Lakini katika makazi hayo hayo ndio mshaingia au unataka kuingia, asikwambie basi subiri nikakukopee tujenge chap chap. Utakuja kulia wewe na ulimwengu. Unatoa pesa, unampa mwanamume, mnajenga, anaandika dokumenti zake, mkiachana anakwambia huna chako. Huo wazimu usiufanye. Kama unatoa, fanya kama sadaka nyingine tu, sadaka tu jaria. Nyumba si wataishi watu milele, na utakuwa kaburini utapata fungu lako, ama hata hicho kiwanja na kadhalika. Eneo la pili, jinsi ya utatuzi wa migogoro yenu. Bwana wewe, inapotokezea migogoro, nani tumtafute? Au kama uko katika ndoa leo, hakikisha unamtafuta mtu maalum, siku mnawezana, ambaye mume wangu si binadamu, mke wangu si binadamu, tuweza kukosa mtu gani ambaye unamheshimu, ama mtu gani unahisi anaweza kuwa na nasaha. Mumtafute mtu ambaye anaweza kukusaidieni pale panapotokezea migogoro. Msipofanya hilo, kaliposema Musa, unaenda mtu akuja kuposa kihuni huni, siku ya harusi mmeoana, afu hamuonani tena wazee wake, hiyo ndoa ngumu. Jingine sasa, kuna masuala ya ukiwenza. Katika masuala ya ukiwenza, mtu asije akakwambia mimi nitaka nikuoe, lakini nikuoe kwa siri. Sio mbaya kama utakubaliana naye, lakini kwa siri hiyo for how long, kwa muda gani? Hili baadaye ndilo litakalosababisha wewe uachwe, kwa sababu itafika wakati kabla hukuzaa utasema ndio anakuja mchana wenyewe na nini. Basi ukishapata mtoto unaweza kusema mtoto analia usiku, nataka nisaidiwe, yeye hayupo. Unaanza kumtafuta mke mwenzio, ujue uko kama mie nipo mke mwenzio. Sasa utafuta ugomvi. Sasa kubaliana na mtu mapema. Na mtu kwa nini atake kukuoa kwa siri? Ikiwa sababu ya kiukazi ni bwana usalama, natakiwa nioe baada ya kipindi fulani, kwa hiyo mimi nataka nioe kabisa, fine. Lakini kwa sababu ana mke mwingine uolewe kwa siri si mbaya, lakini tafakari itakuja kutafuna hilo, itakuja kukutafuna. Lakini wakati wa kuolewa, kama una nyumba yako mwenyewe, jitahidi usimame basi, tuoane, hata nyumba kutafuta kukodi. Usikodi, mimi nina nyumba yangu. Talia. Wanaume ambao wanaishi kwenye nyumba za wanawake ama kutumia mali za wanawake wanakuwa hawako comfortable. Na nature mwanamke mwenyewe kadiri anapokupa kitu chake, yani wewe uwe samina wa atana, siku utakayomkwaza mtu natumia pesa zangu hapa, mtu hutoi chochote, nyumba nimejenga bado ananifanyia hivi, inakuwa kama lock. Ndugu yangu, mwanamke akupe chake mwenyewe, lakini usimuoe kwa sababu ya kitu au kumrairai vitu vyake uweze Mtume hakufanya hivyo kwa Bi Khadija. Mtume aliajiriwa na Bi Khadija na fungu lote anampelekea yeye. Sasa siku hizi wa Bi Khadija hawapo tena. Hakikisha swala la mali usitoe kichwa kichwa tu.
Basi ukinioa nitakupa milioni ngapi ufanyie. No, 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 no. Kila mtu ana lengo lake akija kwenye ndoa. Tupo wanaume wengine tunaingia kwa sababu una kazi tu. Na ogopa kigezo cha mwanamume kukuoa kwa sababu ya kazi. Na kuoa kwa sababu we una kazi. Manake nini? Manake wapo wazuri lakini nimewaacha, nimekuchukua wewe kwa sababu una kazi. Kazi inakufukuzwa kazi, kazi inakuchukua mikopo, kukatwa mshahara, kazi ina changamoto nyingi. Sasa ndio maana wanawake wengi wanalalamika kwa matunzo. Bwana huyu kanioa, hana huduma. Ukisikia mwanamume hana huduma, 90% ya wanaume hao wana wanawake wanaofanya kazi. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo jingine la kujadili. Jambo jingine, masuala ya tendo la ndoa. Si mazingira mazuri watu kabla ya kuoana kujadili masuala hayo. Mnaweza mkaingia ushawishi kwa mchezo mkaucheza kabla hata hiyo mechi yenyewe bado, lakini si vibaya ikikaribia watu wanapewa mafunzo, lakini ukae ukijua ukiingia katika ndoa ni taasisi inayompa uhuru mwanamume kukutumia wewe mwanamke kwa muda anaotaka, alimradi uwe tohara na uwe mzima. Kwa hiyo lazima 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 mume anapokuhitaji usisikilize maelezo ya watu. Bibi wewe asanaweza mimi sitaki, au kamwekea masharti. Mpe mzigo kihakili. Kama ni uhuni, afanye uhuni wake tu nje kwa utovu wa adabu wake, lakini si kwa sababu humpi haki ya ndoa. Jamani, eneo hilo jitahidini mno. Kuna baadhi ya watu wanakataa tendo hilo kama ni adhabu. Usifanye tendo la ndoa kama ni adhabu ya kumwadhibu mwanamume, wala usikubali kufanya tendo la ndoa na mumeo kwa pesa. Utamfanya ajue kununua makahaba huko nje. Serious. Basi tufanye, nitakupa 5,000. Kumbe anajua mzigo unapatikana kwa pesa. Lakini pia utamfanya mwanamume ajue, ina maana mke wangu huyu akija mtu kumpa pesa tu anaenda. Ama sivyo, wanaume wenzangu? Ndugu zanguni, hayo ninayozungumza ni maneno ya msingi sana. Lakini na wanaume kuna matatizo ya kisaikolojia, ya kimaumbile ambayo baadhi ya wanawake wanayo. Mwanamke lazima uwe muwazi kwa maradhi yako yote. Mume wangu mie nimeenda nimeambiwa na mayoma. Mume wangu mtarajiwa huyo, mie nimeambiwa na changamoto fulani. Usipomwambia ukafika kule, nataka na pumu, dawa yangu ya pumu, mwambie ajue hali yako ya kiafya mapema. Kama anakupenda atakuvumilia. Sio unaenda kule ushajiona, mimi nikipata ada kwa mwezi naweza kupata mara mbili mara tatu, na unaingia kwenye ndoa bila kumwambia, utamkosti mwenzio. Mwambie, msaidiane tiba kama anakupenda kweli, kuliko kuja kupata hilaki. Mwanamume haelewi kwa swala hilo kabisa kabisa. Lakini kuna matatizo lazima muyajue wanaume yanayo wakumba wanawake. Wakati mwingine hawayajui, na hayo yanaweza kuwa ni changamoto katika tendo la ndoa. Tatizo la mwanzo, dyspareunia. Dyspareunia ni tatizo la kiafya, biolojia. Wakati wa kufanya tendo la ndoa kuna kama muscles zinabana. Zikibana, inawezekana mwanamke huyu wakati wa kufanya tendo la ndoa akapata maumivu makali sana wakati wa kufanya tendo hilo la ndoa. Ni tatizo linatibika. Ukiona unafanya tendo hilo unapata maumivu, nenda hospitali, msaidie mkeo. Moja hilo. Kuna tatizo jingine, wengine wanasema tego, lakini sio tego. Unaweza kuwa unafanya tendo la ndoa, kuna muscles fulani zinaganda pale. Zikiganda, unaweza wewe na mkeo unafanya tendo la ndoa, chombo hakitoki hata ukimaliza. Utaona kama unarogwa hivi, unaganda. Sasa zikitokezea hali hizo zinatokezea, lakini hutakiwi kupanic mtu. Una relax, unatulia kwanza, unatulia mpaka inasinyaa na uume unatoka. Inaitwa penis what? Penis nini?
Penis? Nitakwambia. Kwa hiyo inawezekana ikaganda hiyo mzee. Si watu wote katika tumia, pengine mtu mmoja tu, lakini ukikumbana na huo msala ujue hiyo hali ipo. Jingine, wanawake wana sexual orgasm disorder. Kuna baadhi ya wanawake, shehe wangu, wanachelewa kufika safari yao. Nature, si kwa sababu wewe si kidume, si kwa sababu huna uwezo. Ukijiona unatumia nguvu kubwa, lakini kuna mie bado, mie bado, mie bado, huyu ana tatizo yeye mzee, wala usiende kula mikongo na madude mengine. Tafuteni dawa. Kuna wanawake wengine utatumia mbinu zote, utamwandaa, utamlainisha, hata mkifanya tendo la ndoa inawezekana yasifike kilele. Tatizo sio lako, tatizo ni lake. Na mfanye utaratibu, mwende hospitali. Kuna wanawake wengine wao hata hisia hawana. Fanya unavyotaka, muandae unavyomwandaa, peni zaipita, hata mucus haitoki, alimradi shida. Na hawa wako aina mbili, wako wenye maradhi moja kwa moja toka mwanzo, inawezekana ni urithi, lakini wapo wenye misongo ya mawazo. Inawezekana mwanzo mlikuwa mnaishi vizuri na unafanya naye vizuri, mkapigana ma depression na migogoro na maugomvi, akapata emotional numbness, akakosa hata hisia ya tendo la ndoa. Mtu huyu inawezekana ukahitaji mzigo usipate, wala hana hisia, ukaanza kulalamika, alipita tendo la ndoa bwana, kumbe maskini kishaathirika zamani. Hilo nalo ni tatizo, wanaume mlijue, na tuone namna gani tunalishughulikia tukiingia huko, wala tusiwaache, tusiwadhalilishe, tusiwaaibishe. Haya ni matatizo. Kama unampenda kweli utamlinda. Na wanaume tuna matatizo yetu, mnapaswa mtusaidie, mturidhie. Sisi wanaume wakati mwingine tunapitia mambo mengi katika ubalehe, na wanawake wanafanya, wako wanaojichua sana wanapokuwa na hana damu huyo, lakini anaweza kuwa anajichua tu, anakamata penis mpaka zinatoka zile shahawa. Inawezekana ana hypersexual, inawezekana ushawishi wa marafiki, inawezekana alikuwa na tabia ya kuangalia sana video za ngono. Hali hii anaweza akaingia kwenye ndoa akapata matatizo yafuatayo. Moja, pre-ejaculation. Akiweka tu silaha bunduki inatoka. Mwanamke hujafanya lolote, mume akiweka tu anafika kilele, kiasi ambacho hii itakuathiri na itakuumiza. Usipanic hata kidogo, jua mumeo kapitia jambo fulani. Na wengine hofu tu, kuna watu wengine siku ya harusi wana hofu tu. Sasa muone namna gani mnasaidiana. Na hapo usio ukasema mume wangu karogwa siku ya harusi hata hawezi. Wako wenye hofu, lakini ukiona inasimama na kikiingia imetoka au imefika tu imesinyaa, pana tatizo aidha la kisaikolojia au la kibiolojia. Kwa hiyo ndugu zanguni, msimkatuchika huko, ona namna gani unamsaidia mume. Na ni hatari zaidi hali hiyo ikikumba mtu kishawahi kuolewa huko, kakumbana na dharban kawia, halafu mzee unaingia mambo yanakuwa hakuelewi mwanamke. Jamani, tuko pamoja? Sijui sijaja kufanya comedy hapa, maisha na wengine mnayaona. Jambo jingine, tatizo jingine ambalo wanaume tunalo, kuna baadhi ya wanaume katika tendo hilo hilo la ndoa hawawezi kusimama kiwepesi. Sio yule anaoingiza akafika kilele pale pale, huyu yeye hata kusimama, manake maandalizi makubwa, ukamate hichi ufanye hichi, aidha kaathirika kule au zile hisia ziko mbali. Huyu manake unahisi hakuna nguvu yoyote. Yule anaweza kuingiza wa mwanzo ikaingia kidogo akafika kilele, huyu inawezekana hata hali hiyo isifike. Inawezekana pengine mwanzo kaanza vizuri, amepata maradhi ya diabetes, sukari, pressure na maradhi mengine yote yanaweza kumfanya. Sasa ikifikia stage hiyo, mwenzio msaidie kwa dawa, msaidie kwa maneno mazuri, msaidie kwa kila hali, lakini sio bwana wewe uniache mie kijana na kuna na shiba. Utovu wa adabu huo, msaidie. Hali ikiwa ngumu sana, basi utafuta fatwa za kidini na za kisheria, uone namna gani una move on katika eneo hilo. Lakini tatizo jingine, Kuna wanaume wengine nao wana tatizo kama lile la wanawake lile. Huyu ndugu yangu anasimama vizuri sana, lakini hafiki kilele kirahisi. Anafanya, anafanya. Mwanamke unafika safari yako ya kwanza, ya pili, jeba limekaa vile vile. Baada ya raha mwisho unapata maumivu makali. Sasa hili tatizo la mwanamume, sexual orgasm disorder. Anapata hisia lakini hafiki kilele. Sasa tatizo hilo unapoliona mwanamume, usikajiona ndio shababi, we mgonjwa, na hii baadaye inaweza kukuathiri wewe. Nenda hospitali kwa watu wa masuala hayo ya mambo ya uzazi, nenda katibiwe vizuri, hilo tatizo linaweza kuondoka, lakini si ushujaa. Lakini kuna wengine sexual drive. Sexual drive, huyu ana nguvu nyingi, sio kama hafiki kilele, analima haifiki dakika mbali, anataka kulima tena, yani tirelessly, hachoki. Mama, usije ukavumilia, utafanya fistula. Huyu tafuta namna, wala usiwe mgumu kwa mume huyu, atakuua. Kama kuna uwezekano unahisi ana uwezo, kama anaoa aoe kwa usalama wako mwenyewe mama. Lakini kama na wewe sasa vile vile kuna wanawake mashallah, unavyotaka na wao wanataka, mtachuana vizuri tu. Kuna wanaume wengine wana tatizo la hypersexual. Hawa wameathirika kisaikolojia, wazinzi sana, au hata kama si mzinzi anapenda sana mambo hayo. Tofauti na huyu wa nyuma. Huyu wa nyuma sexual drive anaweza kujicontrol. Unaweza ukakumbana na mtu hawezi kucontrol. Sasa huyu ni hatari. Anaweza dada wa kazi akatembea naye, anaweza mwenyewe kukaa vizuri, akatembea naye. Siku ya Ramadhani ukikaa vizuri, anaweza haina tatizo, tutalipa tu. Sihasha kuja kuingia kwenye ada, na hawa wepesi kuingia kinyume na kimaumbile. Ni watu wanaongozwa na matamanio yao ya nafsi, hypersexual disorder. Ukikumbana na mtu kama huyu mapema, na utazijua tabia zake mapema sana. Hata kama mko katika ndoa mshafanya, ukashangaa ukamwona anapiga besheni, anajichua, wallahi lazim. Na ni hatari. Unaweza kuja kusikia shoga yake mwanao kaja kusoma akawa anamgusa gusa, na ni hatari hata kumbakisha na mtoto wako. Kusikia watu wanabaka watoto wao, ni aina ya watu hao. Si hasha kuja kusikia mume kakamatwa anapiga bodi, utaona aibu, anachokitaka bwana huyu. Na sasa mumeo huyo anakuwa ana changamoto ya kisaikolojia, na hii inasaidiwa katika namna mbalimbali. Moja, cognitive behavioral therapy, tiba ile ya mawazo kumbadilisha. Pili, anaweza akapata psychodynamic, kuangalia historia yake. Watu kama hao mara nyingi historia zao walikuwa na attention deficit hyperactive disorder toka wako wadogo, watundu watundu, wamebaka mbuzi, wamebaka kuku, wamewatia kucha wenzao. Na katika kipindi cha adolescence hii inaweza akaselea asipopata tiba, au alikuwa pedophilia toka kwa mdogo, anawabaka watoto wadogo. Haya mambo hayazungumzwi. Nyie mnaambiwa tu mume umtilie hichi, mke uwe mvumilivu. Kuna mambo mengine magumu, lazima mpate taaluma hizi. Sasa kuna na wengine wana tatizo linaitwa katika sexual deviation. Kuna tatizo moja linaitwa, nitawaambia, masochism and sadism. Masochism na sadism, unafanya tendo la ndoa na mtu wakati anapotaka kufikia kilele, yale makelele yake mpaka majirani yanafika. Kwa hiyo hapo ujiongeze kutafuta redio na sauti, hawezi kuvumilia. Moja hilo, heshima, ndoa ni stara, jitahidini control, usimzibe hivi, ongeza sauti tu. Moja. Pili, wengine wakikaribia wanapiga serious, nawaambia wananyukua, piga kibao, yani anakupiga. Swala hilo inawezekana ni swala la urithi, eh? Au wengine wanakutafuna, na wengine wanakutukana, wala usije ukajiona labda mimi ndo mtaalamu bwana, mtoto mpaka anatukana, mwenzio mgonjwa. Sababu mwingine atajiona yeye fundi, au sio? Na wanaume tunapotaka sifa, kadri mtu anapolielea sana ndio unajiona arrijal, lakini mwenzio mgonjwa.
Tabia hii ipo sana watu wa Mara huku Wanyamwezi. Samahani Wanyamwezi wenzangu, kanda ya Ziwa. Na mimi Mnyamwezi kwa mama. Kanda ya Ziwa wanazo tabia hizo. Sasa haya yote mkisikia yamo katika ndoa, kwa wakati mwingine unaweza kushangaa tu, huyu katokaje kwenye ndoa na katulia kwenye ndoa, mna mambo mengi. Kuna wengine sasa wana maumbile makubwa sana. Narejea tena, na maumbile yako yanaweza yakawa madogo sana. Sasa mtatushauri kama kuna vilainishi, lakini hata hivyo kuna baadhi ya watu wana miaka 60 leo, lakini kila akifanya kana kwamba ndo anaanza, maumbile hayo yapo. Shehe, watu kama hao vile vile tendo lenyewe la ndoa, kwa sababu kwa kavu sana, huwezi kufanya vishindo vyote hivyo. Shehe, taratibu taratibu. Na inawezekana wakati mwingine mtu aliwahi kuolewa na wewe ukaenda kuoa, lakini mzee mashallah, hekima na busara zitumike na muandane kwa muda mrefu. Nimeamua nizungumze kitu hicho kwa sababu hakizungumzwi sana. Na mwisho, masuala ya kiimani, lazima mjua anayekuoa anaswali, haswali, anayekuoa mcha Mungu si mcha Mungu, hayo myajadili. Sio najuta kukuoa mimi, mtu wenyewe kuswali uswali. Ulimtathmini kabla? Muulize historia yake ya mambo ya ibada, pengine familia ulioa hata dini hawana. Nenda naye taratibu taratibu. Usiposwali ndio talaka yako, ndio nini? Masuala ya jazba katika mambo ya ndoa. Dini nasihu, au sio? Dini nasaha. Wazanzibari mna jazba, hasa wanaume sisi tuna jazba. Wanawake hawa wanahitaji assurance. Wanawake hawa wanahitaji kupendwa. Kuna kundi kubwa la Wazanzibari mnakwepa majukumu. Mimi ni mkurugenzi ustawi, nikiwa mijitu mingine miheshimiwa kabisa, mengine ni polisi, mijeshi, wao vikosi ndio usiseme, kwa kuwadhalilisha watoto wa kike na huduma za watoto. Tujue tutaulizwa siku ya mwisho. Nyingine, inawezekana mwenzio kaingia katika ndoa kisha fanya mahusiano. Bahati mbaya si wanaume hatujulikani. Lakini kumbe shauku mimi na wakati. Sasa siku unayoingia kule, tujalie umwambia mwenzio umewahi, mwanamke anaweza kuona hilo kwamba mimi sijawahi. Na ukienda kule mambo pengine yasiwe mazuri. Usipanic, ulimdanganya, ulinini, toka. Shehe mwenyewe bikra. Kwani kufuga bikra ni jambo jepesi unafikiria wewe? Unajua mwenzio aliwahi kupata mitihani gani huko? Kuna watoto wanabakwa tu. Kuna watoto wanakosa malezi mazuri toka wadogo, wanaweza kufanya bila akili zao, na wakifika ukubwani wanajuta. Kwa hiyo tuwavumilie, tuambie wako sehemu salama na tuwatengenezee imani. Si kweli kwamba labda mtu yule wa mwanzo alitembea naye hamsahau, si kweli. Hivyo tunadanganya na wanaume wengi, atakuwa hamsahau kama alifanyia unyama na si kwa wema. Wewe ukimfanyia wema atakukumbuka. Ndio maana tunaambiwa tukae na wanawake kwa wema, lugha. Na jingine la mwisho, si busara kabla hamjaoana ukaanza kumwambia mume, ukae vizuri, shangazi yangu yule ana mdomo kama nini, mama yangu yule mjeuri yule, bibi yangu. Mtu unaanza kumpa real picture katika familia yako. Tengeneza positivity. Mama hana shida, dada yule hana shida, sio nini hana shida, kuliko kuanza kutengeneza mazingira mabaya. Utafanya mkeo kuanza kuichukia familia yako mapema wakati msingi umeanza kumchimbia. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ya kuyazingatia kabla hamkuingia kwenye ndoa. Pengine umeposa, lakini kila dalili ukizitizama, kuna dalili ukiziona, jua mwenzio ana mental health problem, na kwenye ndoa lazima upate tabu, lakini utatoa na tiba yake. Kuna tabia ukianza kuziona kwa mwenzio utakayeingia naye kwenye ndoa, basi wallahi lazima mwenzio huyo ana mental health problem. Jambo la kwanza, Utakapomuona mwenzio kabla ya kuingia kwenye ndoa, asubuhi simu, mchana simu, mchana simu, siku pengine ni upendo, lakini maana yake huyo yuko insecure, ana hofu, pengine utakuwa unazungumza na watu. Hii shida na itakuja kutafuna kwenye ndoa yako. Tengeneza mazingira mapema kumtengeneza mtu, kumwamini. Ukimwona mtu ameingia kwenye ndoa lakini jambo kidogo, mimi nakujua wewe malaya mkubwa wewe. Kwa nini? Yule unazungumza naye nani? Huyo mume ama mke ni hatari mno kwenye ndoa, utayapata zaidi ya asiporekebishwa kabla. Ukimwona mtu una tatizo, angalau kununua ile kipedi mchumba huyo, na mwanaume sina shilingi 10, nilikuwa nataka nikanunue mambo yangu, pole. Au ukiwa na changamoto yoyote hana msaada, huyo mpaka kwenye ndoa atakufanyia mara mbili. Dalili hizo uzisome mapema. Na hiyo ni sehemu tunaingia nayo ni mental health. Kwa nini? Kuna kitu kinaitwa hoarding disorder. Hoarding disorder, mtu kila pesa ukiwa nazo kuzitumia unaona shida tu, unaweka, hatimaye unakuwa mbahili. Dalili nyingine ambayo sikumjua mwenzio huyu, tunakoenda kutokuwa kuna shida ni abusive language, lugha za matusi. Watu mara ni sana usizingue. Yaani mapema unaambiwa, wewe unanipigia kila ukipiga simu nazungumza na mtu ndio mwanamume wangu, usizingue mpumbavu ni. Shekhe, huyo mke hatakutii katika ndoa hata siku moja, hatakutii. Hali kadhalika na mume vile vile, I mean mke au mume katika mahusiano yenu, basi vipi hiyo biashara ushaanza, naona uvivu, unamsubiri mjomba nipe, ndo mchumba huyo anaonyesha ishara mapema, huyo ni dependent personality disorder, tegemezi. Ujue wewe mwenzio ana changamoto vile vile, muone namna gani unasolve mapema. Kuna tatizo moja linaitwa schizotype personality disorder. Ukianza story, kule kazini bwana kuna watu wananifanyia ushirikina mimi, mkikaa kidogo, bibi yangu yule mchawi yule, mkikaa kidogo, mama yangu yule naona kama kafa lakini katolewa ni nyingi. Tatizo hilo ndio utakumbana nalo huko. Schizotypes, watu kuamini mila za kishirikina. Lakini ukimwona mtu socially detached mapema, nampenda yule mpole, lakini upole wake si wa kujichanganya. Ukizungumza naye kwa huko anakujibu, hiyo nayo ni shida na atakuathiri katika malezi ya watoto wako. Haya yote yanarekebishika. Jingine, kuna wazee wanaitwa paranoid yao. Mama yangu, paranoid yao ni watu ambao wanaongoza kutuhumu vitu ambavyo si vya kweli, wanaongoza sensitive, jambo dogo kwake kubwa. Basi nataka nikwambie kwamba kesho naenda harusini. Harusi gani? Ana panic siku 5 akupigia simu. Huyo sio mume, utapata tabu. Lazima. Au mwanamke ukikaa naye kidogo tu hapokei simu siku 2, siku 3. Hizo ni dalili ya kuonesha huko unakokwenda ni kumoto. Hujawana naye, lakini kila akikuona basi njoo tufanye, njoo tendo la ndoa, anataka sex sex sex. Huyo mtu ni hasharati, hata akikutia ndani eneo lile lile unalopelekwa wewe ndilo atakalopelekwa. Tunawaita antisocial au watu wa sexual minded. Lakini kuna watu histrionic, yeye kila wakati anahitaji attention. We mchana kutwa hujanipigia simu, ulikuwa wapi? Wewe ulipiga? Sasa huyu atakuja kuvuruga vile vile. Yeye kila wakati anahitaji attention, umsikilize yeye, aseme yeye. Sasa au wakati mwingine mtu vipi, na lete chips hata kidogo, tumbo linaniuma na alsa, sijaweza hata kufagia. Na ukitizama kwenye harusi anacheza, ukimtajia story anayoipenda anachangamka. Huyu naye inaweza ikawa shida. Na wako wanaume hivyo hivyo, hasa masingo mother wale tulokuzwa na mama wa mama, kila wakati anataka tunataka kuniuliza na umwa na nini, wewe kama sijakupigia simu ilikuwa nini? Maana ni mtu anahitaji excessive attention kwenye ndoa. Hakikisha hivyo vitu vinaweza vikakusumbua.
Kwa hiyo yote haya yanarekebishika baada ya kupata ushauri nasaha. Usikubali kuwa kwenye ndoa yenye migogoro ya muda mrefu pasi na kupata ushauri wa kisaikolojia. Wakati mwingine unaweza ukaona tatizo ni la mume au tatizo ni la mke, kumbe tatizo lako mwenyewe. Ni mume huyu sitaki aniache. Kwa nini? Maanake shoga yangu Fatma tumetoka toka udogoni, leo ananiambia sio shoga yangu. Uko tayari kuachwa kwa ajili ya shoga yako tu? Poteza shoga, baki kwenye ndoa. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya ndio nilipenda niwaambie, na kwa kumalizia, yafuatayo uyafanye kwenye ndoa yako wewe mwanamume, na kuna mambo yafanye wewe mwanamke. Naanza na mwanamume. Mwanamume lazima uwe na akili ya ziada. Unapoishi na mwanamke pasi na kutumia akili ya ziada utashindwa. Mwanamke maumbile yake ni ya kubadilika, akiwa na periods anabadilika. Mwanamke akimaliza kujifungua kuna postpartum depression, anaweza kuwa na akili za kiajabu ajabu. Mwanamke mahormone imbalance anaweza kuwa kiajabu ajabu. Kuna wengine ni wanaume wanawake, lakini jinsi wanazo za kiume, huyu mnaweza mkachuana vile vile. Tutumie akili. Mwanamke unaweza ukamfanya unachokitaka, lakini matumizi ya akili yanahitajika. Wanawake tofauti na unavyofikiria wanaume wengi ni watu wa pesa sana, wanapenda pesa. Inawezekana wapo, lakini hakuna kitu anachohitaji mwanamke cha mwanzo kama si emotional support. Apate mtu wa kumsikiliza tu. Anaweza ukaja usiku ukapigwa pumba vizuri, basi kule kazini kule kuja Fatuma leo bwana, sio kujika wako mie, utamkosa. Be ready kupokea pumba mzee. Wanapenda story. 80% story utakazozipata hazina kichwa, hazina miguu, lakini ndo wako. Story za viatu vya mchocho meme zinanihusu mimi. Basi mume wangu sitakuhadisia. Leo bosi alikuja, anakuja ndio pale pana Fatma, sikasawa kufunga zipu, tulicheka. Basi nikacheka mpaka nikaanguka. Unaona hapa nimeumia. Ndio ukubali kusikiliza hizo pumba. Sio emotional support. Tena anapoanza kusema, wakati mwingine sio lazima umkubalie. Mwangu amka hapo chini. Sema. Manake hivi mwachie atoe dukuduku lake lote. Afu mwambie kama nakupenda. Halafu kuna wanawake mpaka leo wanakosa kuambiwa nakupenda. Kuna kipindi nilikuwa nagombana na mke wangu sana. Na sababu ya kugombana mara kwa mara, sikuwa nikisoma mambo haya na kufundisheni, ni historia zetu. Hatukupata attachment mimi na mke wangu. Tulikuwa tunagombana sana kiasi ambacho nilikuwa nishakata tamaa. Na ndio nilipata pressure kusoma hii psychology. Ikanisaidia nikajua kumbe ni attachment. Lakini niligundua siku ambayo tumepakurana, halafu yaishe mitihani mwa. Nikaona lile busu likawa lina nguvu mno. Kasema kumbe huyo anahitaji ka upendo tu. Nikawa msanii mzuri na lugha nzuri, nikawa siku nyingine hata pesa ninakutolewa benki. Basi mke wangu mzuri, kuna hichi, kuna huu, kuna chezea nywele mtoto wa kiume. Pesa yangu huja kunilipa, chukua ATM katoe. Mwanzo ilikuwa sipati hata nururu. Emotional support. Pili, usizungumze mazungumzo ya mwanamke au maneno yakamdhoofisha ujanajike wake. Nature ya mwanamke anajiona yeye ni mkamilifu kwa kila idara. Sio haja sio tazama mama nywele, umekaa kama sio kitu fulani. Hapana. Kiwango napenda ukisuka. Au tazama mwanamke huyu mchafu, mabuyu ametawanyika tawanyika. Msaidie. Wakati mwingine mwambie, na mke wangu baadaye tukimaliza kula, ukimaliza shughuli zako zike vizuri zile nguo. Hali ya kuwa unatabasamu. Hawa wanahitaji emotional support, wapate support ya kihisia tu. Na wengine hawa wanapitia mambo mengi. Mtoto darasa la 7 ana mwanamume anaitwa Babu Ali, kamkataa.
Form 1 mwalimu hesabu kamtongoza, kapata kenda chuoni kapata mwanamume mwingine kamsaliti. Anafika sehemu mpaka kaolewa, ana watu wawili watatu walipita, si kimatendo, pengine kihisia tu. Watoto wengi wa Kizanzibari wanaolewa bikira, huo ndio ukweli. Na mtoto wa Kizanzibari akifika miaka serious, watoto wa Kizanzibari wakifika miaka 18, miaka 18 mpaka 20 hajaingiliwa, huyo wewe utakuja na kisu utamchinja, ngumu mno. Na wengi wanafika hivyo. Kuna kipindi cha nyuma kulikuwa kuna tafrani kitakachomharibu mtoto wa kike, labda apate uhuru mkubwa kule nyumbani na mashoga wabaya, lakini kama yuko nyumbani kawaida si rahisi sana. Au afanye mtu kutoka ndani ya familia wa karibu ndio wenye kuharibu watoto hao wa kike. Kwa hiyo emotional support, lakini vile vile they are perfectionist in nature, ni wakamilifu. Mpe sifa hata kama hana. Jingine, tutengeneze utaratibu hii kwa wote, lakini wanaume zaidi kushukuru jitihada zake. Kukaa na watoto si mchezo. Siku moja mke wangu aliondoka, alienda shamba kupiga kura tu, ikabidi nikae na watoto, huyu kapiga ngumi, huyu kafanya hichi, huyu kafanya hichi, nikawatafurani pale. Kwa hiyo kukaa na watoto sio jambo baya. Kumbuka, ukimpa mwanamke upendo, furaha, na watoto wako watakuwa na furaha, watoto wako watalelewa vizuri na watapendeza vizuri, na wewe unaweza ukawa tiba. Tupunguze gubu. Gubu wakati mwingine kukumbusha vitu vilivyokuwa vishapita, mwanamume aibu hiyo. Gubu wakati mwingine kumtafutia mambo hana, hilo ni tatizo. Mwanamke anahitaji love, upendo. Mwanamke anahitaji protection, ulinzi, alindwe. Tumlinde, mlinde huyo mwanamke wako ama mkeo tarajiwa ama alikuwa naye katika ndoa. Wanawake mpo, wanaume hatuvutiwi sana kama mnavyofikiria na uzuri wenu. Tunavutiwa mara ya mwanzo tu, tunawatamani kwa sura lako, shepu lako, alafu baada ya miezi mitatu shepu tushalijua, sio tena linalotuumiza kichwa kwako. Ndio maana watoto wabichi wazuri wanaachwa tu, na utashangaa jamaa kamwacha vipi? Tunachovutiwa kwenu ni tabia ya utiifu. Fanya mambo yako yote. Mwanamume habibi ujeuri, mwanamume hadharauliwi, hata kama yeye yuko mtata, be cool. Mwanamume usitake kumtawala, kila linalomshauri, hata kumshauri. Na nikakwambia mwanamke ana jukumu la kumshauri mwanamume, kama hataki lazima afanye unachomwambia wewe, ana hiari yake. Mshauri kwa hekima, kwa mapenzi na umtiming. Kuna time mkitubana tunakuwa hatutoboi. Zifiche siri za mumeo. Wanaume tunawachukia mno wanawake. Jambo dogo, mume wangu kafanya hivi, mume wangu kafanya hivi. Mwanamume hapendi mambo yake yasemwe. Ndio maana yeye hata yake binafsi kusema ngumu. Ukitaka mwanamume umuhimu, ficha udhaifu wake. Mume wangu huyo, machupi utaona hapo anatupa tu. Aibu. Aibu. Msitiri. Hata siku mambo magumu sio manake kuna siku nanunua mkate, nanunua nini, kama kuna vyombo vya kuelezea nenda familia, sikumtolea aibu nje. Kwa sababu tunapoana wakati mwingine zile ndoa zile riski zinafungamana, pengine unachokipata wewe ndicho alikabidhiwa mumeo kimekuja kwako. Natambua uwepo wa wanaume wabahili, hilo nalijua, wabahili nawajua, lakini sizungumzie hapo. Stara, msitiri mumeo na wewe atakustiri pia. Wengine sasa mnatoa mpaka stara, hanifikishi. Nani alikuwa anakufikisha kabla? Basi wewe muhuni. Muhuni, wewe ndo mke wa mwanzo, halafu unasema ufikishwi. Si mbaya wakati mwingine kulalamika, kusema, lakini tuandaane basi. Ushamjua mumeo ana changamoto, pengine akifika tu ana nini, mwambie mume wangu niandae, akuandae mpaka unahisi sasa naweza kufika, basi fanya hamu inamaliza. Tusaidiane, si kumkashifu mtu. Wakati mwingine we need support from you. Stress za kazini, mtu anakuwa hawezi chochote, lakini unampa support, una push wewe cha kufanya. Ndugu zangu, nazungumza mambo hayo Makusudi ndio anayoumiza katika ndoa. Jingine, mwanamume anahitaji heshima. Inawezekana kabla haja kuoa unavaa mabubu ya kubana na yeye ndio alokunulia sasa, lakini ukashangaa ukiingia kwenye ndoa hivyo vitu havitaki, masuruali hayapendi. Basi mwambie ndio unazotaka, tafuta nzuri, vaa, lakini usishindane. Mnaachwa kipumbavu kwa ushindani, hasa ni wanawake mliosoma soma. Usifanye hivyo, mheshimu mume sana. Sipende, bora tumia ushawishi mume wangu, mbona buibui, hebu tazama nikivaa hanioni mtu, kwani umbo linaonekana? Hapo afadhali. Lakini unaenda mwanamume hapendi mdomo, na ukifanya maskhara utatoka kwa Ali, utatoka kwa Saidi, utatoka kwa Makame. Hakuna mwanamume anapenda mdomo hata huyu. Kwa hiyo utiifu ni pamoja na kumsikiliza mume. Kuna mtu aliniletea kesi, mume wangu mie ana matatizo, kaniambia nipeleke bara kule ende matibabu. Nikamwambia tumchukue na mwenetu. Baba akasema mimi simchukui, acha niende mie kwanza. Nikamwambia nitatoa pesa zangu vo. Akamwambia hapana, acha niende peke yangu. Nikampeleka siku nyingine, nikalazimisha, nikamwambia basi mie sende. Ni utovu wa adabu. Kisha sema nipeleke mie, siku nyingine ataenda mtoto, msikilize, ama shawishi. Kushindikana, talaka wakati mwingine tunazitafuta wenyewe. Na wengine mnaolewa ukeweza, mnaolewa ukeweza, wakati mwingine unajifanya wewe ndio mwema. Wakati mwingine tuna tabia ya kuchupa chupa, si wanaume. Pengine kule kuna tafrani akaja kwako, ama kuna ugomvi, hujui kuna ugomvi gani, akaja kwako, urudi kwa mkeo, unini, kila kati akija unaambia stori za mke mwenzio, rudi, unapata dhambi, utatoka wewe. Mshawishi mara ya mwanzo, mume wangu si vizuri, mume wangu si vizuri. Baada ya hapo usiseme tena. Ukifanya masiara, ukijifanya mwema, wewe ndio utatoka kwenye ndoa. Wake wenza mpo? Nusu yenu najua mnaolewa wake wa pili. Ndio Zanzibar tuko hivyo sasa. Kwa hiyo mwisho kabisa kuliko yote, unyenyekevu. Kuna vitu usivifanye kwa mume. Moja, yelling. Usiseme kwa ukali. Ndio sauti yangu mimi. Mwanamke lazima awe na lugha nyepesi. Na mawasiliano katika lugha yako sehemu tatu. Eneo la mwanzo mnazungumza mambo ya kawaida tu kama zile pumba zile. Leo kazini hichi hichi, leo jirani hichi hichi hichi. Eneo la pili kuzungumza masuala ya ustawi wa familia. Mtoto skuli, nani skuli, pesa za chakula. Eneo la tatu ni mawasiliano ambapo bibi na bwana mko peke yenu chumbani, mmekaa na Mungu tunaona kuoneni na mahaba. Pale ndio yale mazungumzo ya hisia yanatakiwa pale, kama kuimbiana, kama nakupenda, kama kudai kijora, ndio muda wake huo. Sio mtu karudi kazini, bwana wewe pesa yangu ya sare vipi? Wewe muhuni. Muhuni. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo muyafanye. Na nyote kwa pamoja namalizia, kuna vitu mtavikuta mkienda katika ndoa yenu. Kuna kitu kinaitwa family life cycle. Ni kipi? Umeanza wewe na mkeo. Sorry, unaanza peke yako. Unatafuta mwenzio, mnakuwa wawili. Mnatengeneza bond. Baada ya hapo, kabla wakati mko katika uchumba ule au katika ndoa mshaingia, mtapendana. Mnaenda forward, sijui mara mmekamatana mikono, mara mmekumbatiana, katika kihonda umekaa mwenyewe, kuna tanwa. Mkianza kuwa wajawazito na mwanamume ndo hajaelewa vizuri, anaweza akataka kupita maskani na machungwa na mabungo, wife mambo mazuri huko, sifa kweli kweli. Lakini ukianza kupata mtoto mmoja, usipokuwa makini, hiyo ndoa inaanza kuvurugika. Mtoto anakuja na changamoto zake. Kwanza, hali ya mwanamke. Mwanamke akijifungua anapata depression, nature yake inakuwa haiko sawa, postpartum depression. Na ndio maana mwanamke akijifungua akitupa mtoto wala afungwi, kama inajulikana kipindi kile. Ni kitu gani kinachompa stress? Anafikiria ulezi.
Anafikiria pengine alikuwa na afya nzuri, umbo zuri, baada ya kujifungua mara tumbo limeongezeka kubwa, mara sijui maziwa yanatoka, yuko kazini hayuko comfortable, mara kama watu wanaenda harusini haendi, yeye analea mtoto, mradi anakuwa frustration. Hilo moja. Lakini la pili, na mwanamume matumizi yanaongezeka, mtoto anataka Pampers, mtoto anataka maziwa, mama kaenda kazini, bajeti inaongezeka. Kama bajeti ilikuwa ya kununua pasa ni usiku tu, sasa kuna bajeti ya maziwa, bajeti ya dada wa kazi ya kukaa na mtoto mlezi, bajeti, alimradi hapo ndio mnaanza kugombana. Na wakati mwingine usiku mtoto anaanza kulia, mwangu mimi nimechoka, na mimi nimechoka, mkamate wewe, mkamate bana, imetoka mpumbavu ni unaniita mpumbavu. Ndio maana kuna watu wanaacha watoto miezi miwili mitatu tu. Ndugu zanguni, hayo mtayakuta, vumilieni. Hicho ni kipindi kigumu sana. Baada ya hapo mnaweza mkajikuta hata kile kitoto kinazaliwa kwenye majina tu mtagombana, aitwe Mpacho, aitwe Kachori, aitwe Badia, kila mtu ugomvi. Nayo hiyo ni shida nyingine. Atahiriwe, apelekwe haki, na alotahiri watu, ugomvi. Kwa hiyo muwe makini sana mnapopata mtoto wa kwanza. Wengine nampeleka kwenye dawa, mambo ya Kiswahili siyataki, tupeleke hospitali. Hapo cheche. Muwe makini sana mnapopata mtoto wa kwanza. Mkipata mtoto wa pili, mtoto sasa kuna mambo ya kupelekwa skuli, watoto washakuwa wakubwa, matumizi ya pesa yanatanuka, na hapo ndipo ugomvi unapoanza. Baadaye mkikaa vizuri na msikae vizuri, mtu anaweza kwa malalamiko yale, mwanangu huyu anaichi, mwanangu huyu anaichi, mimi mkija mwanamke wewe malalamiko tu, manini tu, kwani hizo pesa mimi nazo? Watoto wako wenyewe hao. Mtu mwanamume anaona stress, mwanamke huyu ana zogo, anaenda kwa mke wa pili. Kumbe alikuwa kwa mume huku tu, na huko kwa mke wa pili pia atapata watoto, atapata yale yale, na kwa mke wa tatu anaacha. Sasa hayo tujue yatutokeze, na dawa yake ni kujipanga mapema kiuchumi, wala usimtegemee mwanamke. Kazi yake tutasaidiana, wanawake unpredictable, tabiriki kabisa. Na ukitaka umuhimu mwanamke katika masuala ya kipato, usimuulize kuhusu pesa zake. Hiari yashinda utumwa, mwenyewe atakuwa anafanya mambo. Labda umkute mtu alolelewa kiroho mbaya. Lakini sasa pia wanawake mna desturi moja, si mbaya kuingia katika ujenzi, lakini mnaingia kichwa kichwa sana. Mwanamke yupo kwenye ndoa, ndoa inahitaji msaada wakati mwingine, kama una kazi basi anaanza harakati za ujenzi zake, anabana za mume, anabana chakula, mume anakula hakitambulikani, bamia kipande tu, sijui ndimu hamna, mwanamke anabana, anajenga, unapata dhambi. Jipange vizuri, weka akiba yako vizuri, siku unaamua kufanya hilo jambo unafanya kwa pamoja, lakini kubana bana huku na huku na huku, huko nako kunaumiza. Lakini wengi wao tunawafanyia sie, kwa sababu wakati mwingine tunawadharau tunapokuwa na makazi yetu na tunaacha ovyo. Kwa mtu anaogopa, anatengeneza mustakabali wake. Baada ya hapo sasa, wewe baba, watoto wako na mama watakuwa wakubwa, watakukimbieni, wataolewa, mtabaki peke yenu, mtaleta wajukuu, msharitaya, mshastaafu. Na baadhi kama uliwalea watoto wako kikatili, kiukorofi, watoto wako ndio mwanzo watakaokuita mwanga. Narejea tena, ukimsikia mtu anasema mimi mama yangu yule mwanga, wallahi ladhim, asilimia kubwa watoto wao hawakulelewa na mama zao. Mama yako hata kama mwanga kweli, ukiambiwa hukubali hata siku moja. Ukimwona mtu anasema aidha mshirikina sana au hakulelewa na mama yule. Sasa tujitahidi watoto wetu tuoneshe mapenzi yote, tuwapende, tusilee kimabavu, tusilee kwa deko, tuwasikilize, tucheke nao, tuwafuatilie, watatuambia kila kitu.
Lakini ukimwona ukiingia ndani mtoto kauchuna hivi, unaingia ndani mtoto kakasirika, unaingia anaambia kitu fulani, anatetemeka, umefeli wewe kwenye malezi. Kumbuka ulivyolelewa wewe vibaya, katu usije kumlea mtoto wako. Ile ukali uliopindukia kwa watoto wako utamfanya asiwe mnyenyekevu katika maisha, na ataona hiyo ndio njia, na unamdumaza katika skills ya kutatua matatizo yake. Anajua matatizo yanatatuliwa kwa ukali tu. Pili, abusive language, lugha za matusi, mwanao usimpe hata kidogo. Tatu, excessive beating, mwanao usimpige kupindukia. Na mwanamke, acha kupiga watoto. Mwanamume, Mungu ametupa nguvu, tukisema tu mtoto anatuogopa. Acha kutumia nguvu, sema tu, kwa sababu watoto mara nyingi ina maana hujaenda chuoni, sasa naenda nirudi niambiwe hujaenda chuoni, inatosha. Hujaenda chuoni, mwana haramu wewe, usitie mkono, unalitengeneza bonge la gaidi baadaye. Halina huruma, kwa sababu wewe hujamhurumia huyo. Hatosifu hina huyo, huyo akija kuzinduliwa mkeo atampiga mabao huyo na kadhalika. Na mwanamke ukimuona jambo kidogo anakinga ngumi, mpigane, tafuta historia yake, na yeye alichapwa huyo. Baada ya hapo, nawapenda sana, naomba mniulize maswala mengi mengi nimalize.
Umetuelezea matatizo tofauti tofauti.
Endelea.
Umetuelezea matatizo tofauti tofauti ya kisaikolojia na kinafsi, na umesema kwamba yanahitajika msaada pia wa kisaikolojia na kinafsi. Je, msaada huo kwa hapa Unguja tunaopata sehemu gani?
Asante sana. Kwanza humu ndani mlimo hata mimi watu huja na changamoto zao nawasaidia, lakini mimi naweza kukuunganisha na watu mbalimbali wakakusaidia, baadhi ya wanafunzi wangu, baadhi ya wafanyakazi wangu. Kwa lakini jitahidini ushauri na sasa hivi hii elimu imetanuka sana. GBT chat hii kama una download vizuri, unaandika changamoto zako, mimi najiona nina hasira, anakujibu na atakuuliza maswala, kuna muda gani unahisi hasira, nifanye nini? Kama unazungumza na mtu hivi, GBT chat chukua ile, upload, itakusaidia. Utajifunza vitu vingi sana. Hata hivyo, wana saikolojia wanapatikana eneo hilo. Wanafunzi wa Sumait wako wengi siku hizi wanamaliza, lakini Zanzibar bado kada hii hatujaanza kuifanyia kazi.
Zilizoelezwa za kimaumbile au kimalezi, na hana wazazi, hana washauri, na hayuko tayari kupelekwa popote pale kwa ajili ya kusaidiwa katika swala lile pale. Sisi tunafanyaje katika hilo?
Wanakuwa tayari amevurugwa na amekosa trust. Hicho kitendo cha kukosa wazazi ndicho kinachomfanya hivyo, lakini huwezi kufeli. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ashawishiwe kwa maneno, kwa vizawadi, kwa assurance, hatoboi, atakwenda tu, lakini we hujielewi, jahili wewe, atamie sendi. Jitahidi lugha nyepesi sana ya nyororo na kumvumilia, sababu tabia hizo haziji kwa bahati mbaya.
Naam.
Bila shaka kuna gap. Twende
Asante.
Sexual organ disorder, orgasm disorder, samahani kwa kukosea lugha.
orgasm.
Lakini ukazungumzia pia mwanaume mwenye nguvu nyingi, ukasema hii sexual organs disorder ipo kwa mwanamke na mwanamme, kwamba unafanya lakini hujui mwisho wake unaishia vipi, we unaona unakwenda tu. Tutatofautisha vipi mwanaume mwenye nguvu nyingi na mwanaume ambaye kwamba ana hii tatizo?
Asante. Rahisi tu. Mwenye sexual orgasm anachelewa kutoa mbegu au hatoi kabisa. Mwenye nguvu nyingi anaweza akatoa mbegu, lakini akimaliza bamba tu bamba, anataka tena na tena na hachoki. Kwa ni vitu viwili tofauti. Yule orgasm anaweza kufanya hatoi mbegu, lakini ikafika wakati akachoka. Si umeelewa vizuri eh?
Mwanamme ana wake wawili, lakini kila siku anakwenda kwa mmoja ya mwanamke, yani haendi kwa yule mwingine.
Sasa hapa kuna factors. Ziko sababu nyingi.
Moja, kwa sababu kama yule ni mke alimuoa kwa mapenzi na gharama na vigelegele, baada ya kufika wakati hemi, ziko sababu. Sisi binadamu tunatofautiana katika kupambana na changamoto zinazotukabili. Wako baadhi ya wanadamu wana fight, ataenda lakini hiyo nyumba toka anakwenda matusi na vipigo. Wako wana freeze, ataenda lakini nyamaza kimya. Wako hawawezi yote, wana flight, wanaondoka. Sasa ukiona katika mazingira ya kawaida mtu hendi kule, kuna changamoto na ubaya wake unasababishwa na watu kutokukaa vizuri, kuzungumza. Moja. Lakini sasa kuna wimbi la watu kuolewa kwa siri. Inawezekana alioa kwa siri na mkewe kashtuka, sasa anamuogopa. Inawezekana nyumba, na hiyo ndo asilimia kubwa, hiyo nyumba alokuwa haendi inawezekana ni ya mwanamke ama ya familia ya mwanamke, wamekwazana, kwa hiyo mtu kafanya kama nongwa. Hata hivyo, hiyo ni dalili ya huyo mtu kuwa ana changamoto ya kisaikolojia.
Swali jingine ile hapa limeulizwa, kwa mfano mzazi kakwambia jambo ulifanye, ukawa hujalifanya lile jambo, ikisha akakuapiza akakwambia kwako utakuja kufanya hivyo hivyo.
Hilo ni swali la kiroho zaidi, mashehe wanaweza kuliweka vizuri, ila masuala haya ya kusema, si kila unalosema kwamba Mungu analikabili au analitakabali. Kwako utafanya hivyo kama kumshajihisha aache uvivu. Kazi hizi hizi ndizo zitakazokuwa kwa Mungu, hana nia hiyo ya kumwapiza.
Katika period au kujifungua anakuwa akili zake hupungua, anakuwa vipi?
Sasa sikusema akili zake hupungua, anakuwa na akili timamu, lakini anaweza kupata changamoto hii ya depression. Kwa depression ni nini? Depression ni sonona, sonona ni huzuni. Wakati wa kujifungua mtu anaweza kuwa na mawazo mengi. Je, nikienda kule nitakuwaje? Kuna wengine wanajifungua wanapata stitch, kuna wengine wanajifungua kwa operation, kuna wengine wanajifungua hawapati watoto, kuna wengine wanajifungua watoto wagonjwa. Zote hizo zinaweza zikampa sonona. Kwa postpartum depression mtu anakuwa kama kavurugwa hivi, mawazo yake, na wakati mwingine hata ile harufu yake hajihisi comfortable kukaa na watu. Sasa hayo yanaweza akampa mawazo mengi na akapata msongo mkubwa wa mawazo, lakini sio kama hana akili. Ila unapoathirika na masuala haya ya msongo, inawezekana hata maamuzi yako yakawa mabaya, hasira zako zikawa juu, huzuni zako zikawa kali. Si nimekujibu vizuri? Nashukuru kupata hii fursa ya dhahabia au golden chance, fursa nzuri adhimu ya kuitwa katika ofisi ya Mufti. Taasisi hii ni kubwa, watu wengi sana wanaisafiria taasisi hii kwa kwenda kupata taaluma mbali mbali. Sasa na mimi kwa kunialika humu, naamini nimetumia muda wa masaa mawili au whatever, lakini package mliyoipata mmeipata kubwa, na naamini huu ndio msingi wako wa maisha yako kote unakoelekea. Mambo ninayo mengi mengi mengi, msiache wala.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.